Harakati za Bongo. Hello, mambo vipi Tanzania? Naitwa Gertrude Mwita, nitakayekuletea habari zote zilizopo hapa airport ambapo Duma Promotion imekuja kumpokea msanii kutoka Australia. Unataka kumjua ni nani? Stay tuned. This ni Harakati za Bongo, nitakayekuletea story zote. Do not go anywhere, don't touch that dial.
Ya, kwa jina halisi naitwa Daud Michael, ile wengi wanifahamu kama Duma, Duma Mnyama, Dar es Salaam, Tanzania. Ya, nimemleta John Kay. Namleta John Kay kutoka Australia kwa ajili ya kufanya filamu yangu mpya ambayo inaitwa Mikono Mtupu. Itafanyika location zote, itakuwa Mwananyamala, Uswahilini huko, lakini kikubwa kuliko yote ni nia na madhumuni ya filamu hii kuweza kumtoa Daud Michael nje ya mipaka ya Tanzania, lakini lengo lingine kuitangaza industry ya filamu Tanzania. Unajua wenzetu wa muziki tayari kama wamesogea hivi, lakini watu wa filamu kama tumelala. Point yangu kubwa si walaumu waliokuwepo au waliotangulia, kwa sababu wao wametuinspire sisi kufikia hapa leo. Kwa hiyo sisi kama vijana, sisi kama wasanii wa sasa kwenye career hii, tuna jukumu kubwa la kuendeleza yale ambayo wameyafanya na kufanya mengine makubwa zaidi yao, ili wao wajivunie sisi kutuinspire kwenye industry ya filamu. Yeah.
Hiyo naitwa Ahmed Shifta, ni msanii wa filamu Tanzania. Nimekuja hapa leo kumpokea msanii mwenzangu John ambaye anakuja kwa sababu ya kufanya project mpya hapa Tanzania, na mimi nikiwa ni miongoni mwa watu ambao nitakuwa mshiriki katika hiyo kazi. I hope full itakuwa ni kazi kubwa kama tunavyoamini kazi ambazo yeye anazifanya. Tunaamini soko la filamu sasa hivi linakwenda kimataifa zaidi, na sisi ni miongoni mwa watu ambao tuko tayari kupush Tanzania iweze kufika katika level za kimataifa, na tuko tayari.
Kwa jina naitwa Akrasha Severin na natumia jina la Leila kwenye tamthilia ya Nyota ambayo tumefanya Kenya na wasanii mbalimbali. Kwenye ujio wa John Kay siku ya leo tumekuja kumpokea. Ni furaha pia na kujivunia pia kufanya kazi na msanii kutoka nje na hapa nyumbani. Ni vizuri pia najivunia. Najisikia vizuri sana, furaha. Naona ni kama bahati kwa sababu ni kazi yangu ya pili alafu nafanya na msanii kutoka mbali. Kwa hiyo inaniongezea credit, I mean. Kwenye hii movie ambayo tunakaribia kuifanya na huyu msanii John Kay kutoka Australia, nitakuwa kama teja, ni demu wake, demu wa teja. So na mimi nitafanya vizuri na watu mkae mkao wa kula kuipokea vizuri kazi.
Naitwa John Kay, natoka Australia. Nimekuja Tanzania kufanya movie na Duma. Asante sana.
Labda pengine mazingira unayaonaje ya filamu?
Mazingira yako vizuri sasa hivi, lakini nadhani hii movie ambayo tutafanya kila mtu ataijua na itajulikana hapa na Burundi, Congo, Kenya hata na Australia wataijua.
Labda utacheza kipande gani?
Kuna character mmoja ambayo nitacheza, mtaiona tu, iko secret lakini mtaiona.
Kitu gani kimekuvutia mpaka ukakubali kufanya filamu na Daud Michael Duma?
Unajua kuwa msanii sio kuwa na sura nzuri. Kama nataka kuwa msanii mzuri sio kama nakuwa na sura nzuri, ni ile kazi ambayo unafanya ambayo inasababisha watu wanakujua na watu wanakupenda. Sasa Duma ni mtu ambao anafanya kazi vizuri, anajituma sana na vile vile wasanii wengine. So that's what inspired me to do a movie with him.
Tumeona wasanii wengi wa Tanzania wanatumia sana Kiswahili, Kiingereza katika filamu zao.
Yeah.
Pengine wewe tunaona unazungumza Kiswahili fasaha, una wito gani kwa wasanii?
Anajitahidi, najitahidi. So Lakini English is like international. English ni lugha ya internet ya the whole planet. So lazima to mix a little bit with it so watu wengine wasikie.
Sawa.
Yeah.
Katika kuangalia soko la filamu la Tanzania, umeona kitu gani ambacho kinapungua, na ukiwa kama ni mtu unakuja kucheza tena katika soko hilo unataka kuja kukiongeza ambacho umeona kimekosekana kwa waliopo?
Soko ya Tanzania katika filamu iko pale, lakini it's no selling like haiko inauza kama Nigeria wanauza films. Unaona? Sasa tukifanya hii movie na Duma na nimeshafanya movie na Venvika, sasa hii movie ambayo nataka kufanya watu wataijua, hata West Africa wataijua na wataanza kuzinunua, na tunataka kuleta market ya Nigeria ifike hata hapa Tanzania ili tuweze kuuza movie zetu internationally.
Soko letu labda linachukuliwaje kwa upande wa Australia, labda kabla ya kurudi Burundi?
Australia wanapenda sana movie za huku, unajua, kwa sababu watu ambao wako Australia wengine wanatoka Burundi, Tanzania, Congo, lakini wote wanaongea Kiswahili, na kama unavyojua East Africa, kama naweza kusema kama capital city ya East Africa itakuwa Tanzania. Watu wote ambao wanaishi East Africa wanaongea Kiswahili, na hizi ndio movies sisi tunaangalia huko Australia.
John, ulisikika ukizungumza kwamba tangu marehemu Kanumba afariki hakuna mtu ambaye ameweza kureplace nafasi ya Kanumba. Sasa unahisi ujio wako unaweza kuliibua tena soko la filamu kama ilivyokuwa zamani?
Ndio, kwa sababu marehemu alikuwa anacheza vizuri na ametufundisha na tumepata yale mafundisho ndio tutaendeleza, na of course I can say yes.
Na why Duma?
Why Duma? Kwa sababu kama nilivyosema ni mtu ambao anajituma sana, he's been working very hard, na kama all of you are here ni kwa sababu ya yeye, hii yote ndo ameandaa.
Nje ya Duma ni msanii gani mwingine unatamani kufanya naye kazi kwa hapa Tanzania?
Wapo tu, lakini nitaizungumzia hiyo baadaye. Yeah.
Unazungumziaje mapokezi haya?
Vizuri sana, nawapenda. Yeah, nawapenda nyie wote mmekuja hapa, asante sana.
Okay, kama mnavyoona tayari tumetoka kumpokea mgeni wetu ambaye amefika muda sio mrefu. Well, ukitaka kujua zaidi na zaidi tutafanya nini, ungana na sisi Baha kwenye Harakati za Bongo.
Harakati za Bongo.